Sina matatizo. Sina matatizo. Yanatoka wapi? Mke wangu, nyumba yangu. Alafu mtoto wangu. Nani ataniuliza mimi wewe mbona toka jana saizi ndo unarudi? Kwanza anaanzia wapi? Anapata ushujaa gani? Anaanzia wapi? Anaanzia wapi? Mimi nababaishwa na nani? Namtaka mtu kunibabaisha alafu nimuone. Wenzangu wanazaa watoto wa kiume wenye faida, mimi hasara tu. Wewe mwanamke,
Be,
huyu mwanao mpumbavu yuko wapi?
kenda kisimani kuchota maji.
Eh?
Kenda kisimani kuchota maji.
Sasa nisikilize. Akichelewa kurudi hapa, akichelewa, akifika hapa ataniambia maharage mboga au futari.
Mwenyezi Mungu, msaidie Minaa wangu ili Mzee Lugendo amruhusu asome. Babako yupo, babako yupo mwanangu, ondoka, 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 babako yupo. Mungu wangu, mbona umerudi mapema Minaa?
Wewe pumbavu unatoka wapi?
Shikamoo baba.
Sinakuuliza wewe.
Mzee Lugendo, muone huruma binti yako.
Alafu wewe nyamaza, nitakukata masikio yako, umesikia? Wewe hutaki kujibu eh?
Samahani baba, nilienda tu mara moja.
Mzee Lugendo mume wangu, mwache mtoto asome, hutolipia chochote.
Wewe nimekuambia. Nimesema sisomeshi mtoto wa kike mimi. Nimekosa mtoto wa kiume basi.
Samahani baba, siendi tena shule, usimpige mama.
Bado wewe mpumbavu eh? Bado wewe unasikia? Wewe kila nikikukataza.
Nasema kila siku jambo hili. Wewe mtoto gani sasa kusikia wewe?
Minaa binti yangu, niamini mimi, nipo na wewe katika hali yoyote, hata kama sio leo, ipo siku utasoma.
Mama yangu, hakuna siku tutaishi bila ya baba. Na baba hataki mimi nipate elimu. Unajua inamaanisha nini mama?
Minaa binti yangu,
Mama, hii inamaanisha kuwa sina nafasi ya kutafuta elimu. Sina nafasi ya kusoma mama.
useme hivyo Minaa.
Mama, mimi ni binti. Mimi ni mtoto wa kike. Mama, niambie kuwa mimi nina haki ya kusoma, ila baba tu ndo hataki.
Shule ni kwa ajili ya wote Minaa wangu, niamini mimi mama yako.
Sasa kwa nini baba hataki mimi nisome?
Samahani kwa kukueleza hili Minaa binti yangu, baba yako ana dhana potofu, anadhani akikusomesha wewe hatopata matunda ya elimu yako, ila atanufaika mumeo utakapoolewa pindi utakapokuwa mkubwa.
Mama, mwambie baba sitotaka kuolewa. Nataka nimsaidie yeye.
Sawa binti yangu, babako ni mwanaume mkali sana, ila nitaongea naye kwa niaba yako.
Mama, sijawahi kumwona baba akiwasaidia babu na bibi. Ni kwa sababu ameoa.
Sikiliza Minaa binti yangu, hiyo dhana isikae kichwani mwako. Yoyote anaweza kumsaidia mtu yoyote.
Oya, kaingia kwenye pombe, mi namnywa humu humu, mi namnywa.
Mtu akajitegemee.
Sikia, namtaka huyu mzee Lugendo, anisikilize kwa makini sana. Hivyo mzee Lugendo, hivyo kwa nini unamkataza yule mtoto wako kupata elimu? Huoni kama unamharibia haki yake ya msingi ya kusoma? Unatakiwa umwache asome yule mtoto.
Mimi nina akili ya kuzaliwa. Na akili ya nini? Ya kuzaliwa. Mimi siwezi nikamsomesha mtoto wa kike, akija kukua yule anakuja anaolewa, akiolewa anachukuliwa huko, anaenda kunufaisha familia nyingine kabisa.
Wewe mzee Lugendo una akili sana.
Naam.
Mtoto wa kike ni msaliti, anasariti ukoo, aleti ukoo maendeleo, anahamia huko, msaliti wa ukoo.
Hajui huyu hajui, anaongea tu. Ah.
Hapana, hapana, hiyo imekataa, hiyo haijaingia hapa. We, mimi ni mlevi kama wewe, au sio bwana? Kitu ambacho hamjui, mimi nina digrii ya maarifa.
Digrii wewe?
Yaani mpaka nitakupaliwa na pombe yani. We digrii we, uwela wewe. Kaishi ya la nne huyu. La nne la nne. Kakimbia umande la nne.
Labda digrii ya mnazi. Wewe una digrii mchezo darasani.
Kama hutaki kuniamini leo, utaniamini kesho. Kwanza nisikilize kwa makini. Elimu ni haki ya watoto wote, wala haibagui jinsia. Sawa bana, we mpeleke mtoto akasome. Eh? Ni haki yake.
Alafu huna cha kupoteza wewe. Tanzania kwanza sasa hivi elimu ni bure kabisa, bure. Peleka kasome.
Wewe kalamu unanunua, uniform unanunua, daftari unanunua, unataka mahali iwe juu, alafu baadaye asiolewe, sio?
Kumsomesha ni jukumu lako, kwa sababu wewe ndio umemleta hapa duniani ili aje akusaidie baadaye, tegemea na malezi yako. Mtoto sio msingi wa biashara bwana, japo watu tukikwama na tuokoa.
Mimi nimetafuta mtoto miaka mingi, nilijua nitapata kadume, matokeo yake anakuja mpuzi.
Umemwita jina la mamako.
Mama, wewe kula tu. Nikiwa mkubwa nikipata pesa, nitakununulia vyakula vizuri. Alafu utakuwa unakula milo mitatu, sio mlo mmoja tena.
Mimi sibabaishwi na chochote, mimi ndo mwenye nyumba, mimi ndo mwenye nyumba,
Mama, baba amerudi.
lielewe hilo.
Tulia kwanza Minaa wangu, ondoa wasiwasi.
Wapi huyu mbuzi?
Ananiulizia mimi mbuzi.
Jitulize Minaa, tulize binti yangu.
Wewe mbwa mdogo, simama.
Shikamoo baba.
Ndio chocho nachoambulia mimi. Wewe mbona ukui? Eh?
Samahani.
Samani ya nini?
Nipe muda nitakuwa.
Lini utakuwa? Lini?
Lugendo mume wangu, kwa nini umfanyie hivyo huyu binti?
Nafanya na mume kwa sababu ni binti. Ana faida gani? Eh?
Unataka akiwa mtu mzima akuchukuliaje?
Anchukulie mimi? Anchukulie mimi au amchukulie mume? Hivi wewe huwa ana faida gani?
Oh,
Alafu wewe upotea pasi kubangua.
Minaa, usiende mbali, usiniumize mama.
Kelele! Nitakufurumua mabuti hapa mpaka ujue kuwa ulikuwa unijui wewe. Kwanza hasara tupu. Wenzangu wanazaa watoto wa kiume, mimi mwanamke hilo.
Wewe kama hutaki kunielewa leo, utanielewa kesho.
Nani?
Wewe hapo. Na kama hutaki kunielewa kesho, urafiki wetu unakufa hapa hapa.
Wewe. Urafiki wetu haufi mpaka ufe wewe.
Wacha maneno yako, wacha maneno yako wewe, labda mpaka ufe wewe.
Wewe sina kuambia mpaka ufe wewe. Hii sherehe na watu wachache. Pale tukijichanganya pale tupate msosi pale, wanatutimua mara moja pale.
Alafu wewe mzee mlafi sana, nani amekwambia hapa kuna sherehe?
Wewe uoni? Uoni? Uoni?
Sikuwahi kufikiria kabisa kama ningekuja kumiliki nyumba kama hii. Unajua dada, nilichokifanya ni kuhakikisha kwamba mwanangu Samia anapata elimu ya kutosha, kitu ambacho mafanikio yake hata mimi babake amenufaisha.
Anasemaje yule?
Kiukweli babangu, yani hiki ni kidogo tu katika vitu ambavyo nimepanga kukufanyia. Maana babangu ulipambana sana kuhakikisha binti yako anasoma. Ona ukauza mpaka ile trekta ya shamba ili tu binti yako nimalize elimu ya juu. Sasa nakuahidi babangu, na ile trekta nitakurudishia.
Chande, Chande, hebu nifinye unitoe katika usingizi.
Acha maneno yako hapo, mimi ndo naota. Ning'ate. Ning'ate nitoke kwenye usingizi. Niamke.
Hakika najivunia kuwa na wewe mwanangu Samia.
Asante baba. Asante anti. Wewe umeona nyumba ya anko wako?
Sasa leo nimeamini kuwa watoto hawabaguliwi, hasa ukimsomesha mtoto wa kike umeelimisha taifa.
Naona eh?
Mie pia nasomesha, ila kwa bahati mbaya sina mtoto wa kike.
Sasa usijali, utampata huyo.
Amesema bahati mbaya hana mtoto wa kike. Sasa we unaenda wapi? Mbona niacha?
We bwana we, mimi naenda kuoa nipate mtoto wa kike nisomeshe. Chana mimi mlevi we.
Kweli watoto wa kike wana huruma.
Mimi sirudi nyumbani mpaka pombe nitoke hapa.
Mama yangu, mbona huna furaha? Kwa nini?
Nina hofu sana binti yangu.
Juu ya nini mama? Niambie.
Licha ya ulevi wa babako hajawahi kulala nje, japo huwa anachelewa kurudi.
Mama, baba atarudi. Una imani? Basi tumuombe Mungu amlinde baba arudi salama. Mama, usione hivi nateseka bure. Ni kuni hizi. He? Mama, mbona unalia?
Hapana binti yangu, silii. Tulikuwa tunakusubiria wewe, njoo.
Hapo.
Watu badilika binti yangu, au tuseme Mwenyezi Mungu kapokea dua zetu. Njoo Minaa wangu.
Mama, utani huo? Leo katabasamu.
Njoo binti yangu mzuri, njoo.
Mama, hata ni nyonga huyu.
Humwamini baba yako eh? Vipi kuhusu mimi?
Ila mama alikuwa unalia.
Yalikuwa ni machozi ya furaha binti yangu. Baba yako kachagua kubadilika. Ameamua kusimamia elimu yako. Tazama alichokuletea.
Angalia, njoo mwanangu, angalia nimekuletea. Nimekuletea madaftari na vifaa vingine vya shule. Umenielewa mwanangu eh? Nataka niyasimamie masomo yako mpaka mwisho. Hata usiponisaidia mimi au mama yako, unaweza kuisaidia jamii.
Siamini kama ni kweli jamani baba. Asante baba.
Na kuahidi binti yangu mpendwa, nataka nisimamie masomo yako kwa uhakika na nihakikishe kuwa unasoma kwa nafasi mpaka ufanikiwe.
Baba, siamini. Niambie kuwa siko ndotoni.
Hauko ndotoni binti yangu, na mimi nakueleza kuanzia leo sinywi tena pombe. Nitafanya kazi kwa bidii ili niweze kusimamia elimu yako.
Nakuahidi baba, nitakusaidia wewe na mama, na nitawasaidia mabinti wote ambao wamekosa haki zao za kusoma kwa namna moja au nyingine. Na ahadi yangu kwenu ni kusoma kwa bidii ili nifaulu vizuri.
Sasa ngoja nitakavyoipika ikabichi, alafu utaona.
Binti yako huyo.
Mama, baba, nimefaulu mtihani.
Eh?
Eh?
Nimewapita watu 54 mama.
Ah,
Kweli?
Mwalimu wangu kaniambia atanipeleka shule ya watoto wenye vipaji maalum.
da. Unajua nilikuwa na mnyima elimu mtu muhimu sana. Unajua kila mtoto ana nafasi ya elimu hapa duniani, na kila mtoto kaja kwa sababu maalum.
Hakika mume wangu, tusitengeneze vijana wa ajabu kwa kuwanyima elimu kwa sababu yoyote ile.
Kusema ule ukweli, sasa hivi nimegundua elimu ni haki ya kila mtoto hapa duniani, hata akiwa msichana